So I trust that you're well, you are blessed, and the Lord has been good to you. We want to thank God ya kwamba Mungu ametembea pamoja nasi. Actually, the whole of this month of October, tunapomalizia mwezi wa Oktoba, Mungu amekuwa mwaminifu na ataendelea kuwa mwaminifu. Keep your faith burning. Amen. Just keep your faith burning. Na ujua kwamba Mungu habadiliki. Alichosema atakitimiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. This week tumekuwa tukijifunza kuhusiana na Isaac in Genesis 26. Maybe you may consider to check the chapter again. Na kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba kuna watu, some people ambao wanapenda kustop kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako. Yaani hawataki kuona kikiendelea. They want to stop. They want to stop. They see you doing it, wanapatwa na wivu. Ya, watu ambao wako na wivu, kuna watu ambao wako na wivu. Wanaona unafanya hii, wanataka kustop, wanataka kustop. The Philistines walistop visima ambavyo Abrahamu babake Isaka alikuwa amechimba. And like I said, ya kwamba visima vinaleta maji. Maji yanaleta uhai. So mtu akichimba kisima na mwingine akuja akifunike kwa sababu ya wivu, ni kumaanisha kwamba hataki kuona uhai, hataki kuona maendeleo. So hivyo hivyo tuna watu katika ulimwengu wa leo ambao hawataki kuona maendeleo. Wakiona ukiendelea inawauma. And some people have really tried to stop you, to stop that project, to stop you from doing it. Yeah. Na wengine wakafanikiwa, wakastop kile ambacho, because watu wana nia mbaya. Watu wana nia mbaya. Wakafanya vyovyote, wakastop kile ambacho ulikuwa unafanya. But I am here to decree to you, whatever the Lord started, hallelujah, whatever vision the Lord gave you, because God gives us visions and dreams. Whatever vision the Lord gave you, whatever dream the Lord gave you, hata mtu ajaribu kuisimamisha namna gani, Mungu ana ufunguo. Mungu ana ufunguo. Atafungua mahali ambapo pamefungwa, na mahali ambapo amekuwekea stop, Mwenyezi Mungu atainuka. Leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, I am here to decree and to declare whatever the enemy has tried stopping and whatever he has stopped in your life, yeah, today the Lord is sending restoration in the mighty name of Jesus. Kwa njia zake Mwenyezi Mungu, Mungu atafanya uendeleze kile ambacho alikuwa amekupatia, wala hakitakufa. Hiyo vision haitakufa. Unanipata vizuri? Hiyo ndoto haitakufa. Those wells ambazo ulikuwa ukichimba ili upatie watu uhai, upatie watu matumaini, adui akaja akaharibu. Na inatangaza kwamba Mungu anaenda kukupatia uwezo wa kuendeleza hivyo visima, wa kuendeleza hiyo huduma. Watu wa Mungu waendelee kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Every enemy, every enemy ambaye amesimamisha maendeleo katika maisha yako, the Lord is dealing with them in the mighty name of Jesus. And unapokea restoration katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana kile ambacho Mungu alianzisha, hakuna adui, nasema hakuna adui atakayezuia. Walijaribu kuzuia visima vya Abrahamu, Mungu akatumia Isaka, akaja akavichimbua tena, vikaja vikasimama imara tena. That is what the Lord is going to do. Wamejaribu kustop, but God is going to use his ways. Na utainuka tena, na utakuwa restored. It is restoration time in Jesus' mighty name. Receive it katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.